Kwa majina ni Nywele Sauce, Ghetto Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Mimi ni Raila mifupa, Ruto damu. Mimi ndio supporter ya William Samoei Ruto Sugu. Na mimi venye mnaniona hapa, mimi ni aspirant Orera Ward 2027. Na niko na imani naenda kushinda wale watu wawili wenye nashindana nayo. Sababu wako na pesa, mimi sina. Mr. Speaker, natoka hapo mbio naingia kwa mada. Mr. Speaker, mada ya kwanza ni mambo ya ODM kupasuka. Mr. Speaker, mimi kitu yenye sijui kupinga Jaramogi Oginga Odinga family, hiyo sijui kupinga. Hiyo vita yao sitaengelea. Hiyo ni vita yao kiboma. Wacha wapigane wamalize. Mimi kitu naweza sema tu, mimi ni mtu wa ODM. Mwenye ata win war, mimi niko tu bora tu abaki tu na ODM. Mimi nitakuwa hapo, Mr. Speaker. Kwa sababu gani siwezi ingilia hii vita, Mr. Speaker? Nataka wananchi wanisikize vizuri. Mama yetu Ida Odinga, ufai kumtusi. Ufai kumtusi. Mimi ni mtu wa tutam damu, lakini siwezi tusi Mama Ida. Kwa sababu gani? Kama kwa Biblia kitabu ya inasoma sijui nani aliandika, ndio ninapata. Ukienda sahi Catholic, ukienda Catholic, hiyo kitabu ya wazungu, ukienda hapa Catholic unapata mtu amepiga magoti anaomba Maria mama ya Yesu utuombe, mama mtakatifu tuombe. Na Bikira Maria alikufa sijui miaka gani, hata babu yangu hakumpata, na bado tunaamini ya kwamba ukimuomba anakupeleka kwa Mungu. Na mama yetu Mama Ida Odinga ndiye alikuwa anaishi na baba yetu Mesaya kwa nyumba moja. Mbona huwezi msikia ati unamuita mwanamke? My friend, bibi ya Mesaya unaita mwanamke, hautaingia mbinguni. Mama Ida Odinga alikuwa kwa Biblia, sasa hivi tungekuwa tunamsoma kila siku. Kama Yesu ndio tunasoma mama yake Maria, bibi ya Joseph, hadi wa leo kuna mwenye anaomba Maria ili afike kwa Mungu na alishakufa. Na Mama Ida Odinga bibi ya nini? Mesaya, bado ako tu hapa Bondo, anaongea na anakula na anapumua. Huyu ni mtu mwenye anaweza kupeleka kwa Baba direct. Kwa hivyo vita ya Odinga's family hiyo siwezi ingilia. Mimi mwenye atawin, bora tu ODM usivunje jina, muandike sijui ODM nini, ikuwe tu ODM na machungwa. Mimi niko hapo ndani na support nayo Ruto fully. Mimi hata nashindwa kuona Mjaluo anakuja hapa mbele, kitu ya kwanza hajui Kiswahili, Kiswahili yake na katika katika, alafu anasema ati Ruto one term. Hii maneno mnatoanga wapi? Kwani nyinyi hamuna hata ndoto, mwezi ota Raila Amolo Odinga? Mimi juzi nimeota Raila. Raila anafurahi sana sana, amefurahi sana. Nimewaona na Ruto wakicheka. Raila bado ndoto yake inatuambia tukae na Ruto hapo milele. Kwa sababu gani? Mimi nilisema 2027 kura tunaenda kupiga, siendi kupiga kura ya kushinda ama ya kushindwa, hapana. Naenda kupiga kura ya chuki. Naenda kuzuia mwenye amekuanga akinizuia ili nisikuwe president. Hiyo ndio kazi yangu, na nipige hiyo kura na nisimame hapo nilinde na mawe. Hiyo tu. Mwenye amekuanga akinizuia kuingia president, mwenye alidanganya Raila. Ruto anaapishwa huku, yeye anakunyisha mzee pombe huku. Mzee anatoka after one week mdomo yuko hivi. Hiyo ndio kabila inaenda kuzuia wasiingie kwa president 2027. Si anaenda kushinda, hapana. Na mimi nataka niwaambie, sisi kama Wajaluo na Waluhya na Wakisii na Wakamba pia naweza weka hapo ndani na pia naweza watoa. Wakawa umejua ni double chance. Kwa sababu nikiwaangalia vizuri wanajiita Gema. Siwezi wa trust Kalonzo. Kalonzo ndio huyu mmoja mwenye tuliambia tuende tuapishwe. Akatoka after one week ati wazee wa kijiji walikuwa wamemzuia. Si ni hawa ndio Wakamba wenye mnaniambia. Kwa hivyo hapo siwezi wa trust. Lakini kwa Wajaluo, Waluhya na Wakisii nataka niwaambie kitu moja. Ukiangalia hapa Nairobi, hao watu wanapiga ajenda za Ruto, si ati hawataki, kwa sababu Wajaluo na Waluhya wako kwa serikali. Ukiangalia hii mambo ya affordable, affordable wanapiga kwa sababu wanajua hizi nyumba zao zenye hazina kabiro, sisi ndio tunaishi ndani.
Kikuyu anatoka Kiambu. Transport anafanya kazi Nairobi na anarudi kwake, analala kwake kwa nyumba. Nyumba yake ya mbao ya nyumbani. Na anatumia fare ya 20 bob. Alafu huyo mtu amenijengea nyumba ya mabati hapa yenye haina kabiro, upepo inanikula hapo ndani. Ananiambia ati mimi niseme one term. One term na mimi saa hii nywele sauce. Ruto amenipea affordable. Mimi saa hii ni landlord venye mnaniona hapa. Nasalimia watu kwa balcony hivi. Alafu hii mtu wa koti kubwa anadanganya, hasa niwache hiyo yote niseme Ruto one term. Ati nisike masikio ya punda hivi. Hiyo masikio ya punda nipeleka wapi? Kwani bot? Ukiangalia hapa Nairobi, Wajaluo ndio wanaishi mahali pabaya pabaya na Waluhya. Gomongo mahali hakuna choo, Wajaluo na Wajaluo, Waluhya. Mathare, Wajaluo na Waluhya. Hapa Soweto kwa mto, Wajaluo na Waluhya. Ukienda huko Kibera wapi, Wajaluo na Waluhya. Ruto sasa anatujengea nyumba ili tutoke kwa hizi nyumba za mabati. Hizi nyumba zenye hazina siri hizi. Tuende kwa nyumba ya balcony. Bado napata Mjaluo mwingine mwenye ako na nyota ya umaskini ati Ruto one term. Ruto one term na unatembea na slippers za kuoga. Wewe ni jinga kabisa. Kama ndugu yangu napikia umbwa ikule yote nikiangalia. Ama natupe kwa choo. Sisi kama Wajaluo sahi it's high time to support Ruto.
Kabisa.
Sisi ndio tumekampenia Kibaki akiwa kwa wheelchair. Tukadanganywa na Uhuru Kenyatta nusu mkate. Huyu Ruto ndio mwenye nilivaa sufuria kwa kichwa. Nilipiga na mawe mpaka nikapata chira, nikitembea na sufuria kwa kichwa na mwiko. Na kwa mila yetu Wajaluo haifai utembee na sufuria na mwiko kwa mkono. Nikapata chira nikakunywa dawa. Huyu Ruto ndiye amenipea finance minister. Saa hii Njeri anaenda Muthurwa asubuhi saa 10. Ushuru yake inasanywa inaingia Nyanza. Saa hii mimi ndo nazazima stima Nyanza, Ugenya, nikitaka kuiba kura. Mimi ndo saa hii nasanya cooperative. Zile loan zenye watu wengine wamekuwa wakikopa, wanakataa kulipa. Ala mtu mjinga mwingine unapata hapa Mjaluo, badala aende huko nyumbani aulize Mbadi, share yangu iko wapi? Unapata amesimama hapo one term, one term, one term. Akitoka hapa ako hapo nyuma. My friend, Wajaluo ni nini inatusumbua sisi? Tusifu William Samoei Ruto. Huu William Samoei Ruto tulipiga na mawe. Tumemvalia sufuria tukatembea na mwiko mpaka tukakunywa dawa ya chira. Na ndiye ametupea kazi mingi. Finance, cooperative na hii mambo ya energy. Saa hii Mjaluo anaweza chimba gold Migori na abebe kwa Uhuru Bank peke yake apeleke Joho bila kupita kwa broker ya koti kubwa hapo. Bado Jaluo mwingine anasema ati one term. Kwani mlirogwa na umaskini? Sisi tuko kwa two term, Ruto 10 bila break. Na kwanza sasa hivi nishazoea sauti ya Ruto. Aende mpaka inue mkono aseme imenitosha. Ikikutosha wachie Cheleni, Ruto aendelee. Kwa sababu gani, Mr. Speaker? Nikimalizia, 2027 is a do or die. Ruto lazima arudie, na hata kama kura yetu haitajaa. Oscar Sudi alishasema tutajaza. Saa hii sisi tumekata ujanja. Ruto ni Nilote, amesimama president. Chairman wa IEBC ndugu Ole Nyangapuo, Nilote. Mwenye atatuombea tukishashinda, Ole Sapit, Nilote. Wenye watalinda Ruto na mawe, Wajaluo, Nilote. Na Waluhya wachache nyuma yetu. Waluhya msitoroke. Tunajua mnatorokaga vita, msitoroke raundi. Ala bado mtu anasema one term. One term utapita na wapi? Kama Rigathi Gachagua ndiye ashaogopa. Anasema ati kura itaibiwa. Kura itaibiwa na hata hajasimama. Anajuaje kura itaibiwa? Kura inaibiwa na hajasimama. Kura gani inaibiwa na Ruto baada ya peke yake? Sasa Ruto ni one man guitar. Kalonzo hajasimama. Kalonzo mwenye mnasukuma asimame. Muoga hata hawezi lala peke yake kama hajafunga mlango. Muoga. Alafu ndio mnataka kuunganisha na Ruto ati aende ashinde Ruto. Kalonzo mwenye tuliambia hapa kuja tuapishe. Akasema ati mzee wa kijiji amemfungia wiki mzima. Sasa hivi mnataka kuunganisha na Ruto. Kalonzo hata ikitangazwa hii Kenya president ati umeshinda, hata kuja kuapishwa. Hawezi kuja. Kwa hivyo sisi kama Wajaluo, mimi ni tutam damu na William Samoei Ruto, mimi nakuomba, anza kutengeneza Migingo Island mahali tutakuapisha. Tutakuapisha huko, tukae huko mwezi moja bila kurudi Nairobi. Na mimi kama business community, msiharibu biashara yangu. Biashara yangu sitaki muharibu. Maandamano mfanye mfike Githurai 45 kurudi nyuma. Na Ruto, mimi naomba ushuru yetu sasa hii inafanya kazi vizuri. Nunua tear gas. Na usinunue China, nunua India. Ile ndio chungu vizuri.
Yenye ukipiga inararua mpaka koti. Hiyo ndio tear gas tunataka hapa Kenya. Yes, marungu utoe Kongo, Congo Forest. Zile zenye ukichapa nayo mtu koti ndio inararuka. Hiyo ndio vitu tunataka sasa hii. Ya hii ya Ruto hii haiendi. Hata ODM ipasuke ibaki mara tano. Bora tu kwanza sasa hii inanifurahisha sana. Mbuta Lukanzu akishinda na hiyo masikio yake ya punda. Babu Owino amemshika huko tai. Tuko na Sifuna amemshika huko. Mama nani Winnie pia amemshika huko. Huko kwingine Ruto akishinda. Sisi tuko huko. Unapata Junet Mohamed ako huko ndani, Oketch Salah ako huko ndani. Unapata Gladys Wanga mama yetu ako huko ndani, Kingpin yetu ako huko ndani. Kwa hivyo raundi tumebet double chance. Si ati kabila moja inajua kubet double chance. Ati 2022 wamepea Ruto huku Mbuta Lukanzu. Amevaa koti inafika kwa magoti. Huko kwingine wametupea Martha Karua. Tumevalisha amekaa kama Mkongo sahi. Ala bado wanatuambia one term, one term ya nini?
Maliza.
Sisi tutam, upende usipende. My friend.